Vijana.
Na shughuli nishamuita.
Ehe.
Haya, tunaanza
Sawa, twende hapo.
Dupa huyu angekaa hapo ulipokaa wewe.
Ah, siko nani kwa sababu atajua atakaa. Haya, twendeni.
naamini
Camera roll, stand by. Action.
mke wangu nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie. Sijui utalipokeaje, utajua wewe.
Sema tu mume wangu nakusikiliza.
Eti. Tuna ugeni. Kaka wangu yule wa kijijini amekuja hapa. Kwa hiyo tuko naye hapa. Kwa hiyo usianze kujiuliza, huyu mtu vipi vipi, mbona hajaniambia? Nimebidi nikwambie kabisa.
Hebu subiri kwanza mume wangu. Unajua sijakuelewa. Yaani amekuja ana tatizo, anaumwa siku mbili tatu anaondoka au amekuja kujaje sijakuelewa.
Kama nilivyokuambia kwenye simu wakati uko kwa mama kule alivyopigwa. Kwa hiyo sasa yale majeraha hawezi akafanyaje? Hawezi akajiuguza mwenyewe kijijini, na lazima aje akae hapa. Mimi nimuuguze. Huyu ni ndugu yangu, tambua mke wangu.
Hebu subiri kwanza. Hivi ulifikiria kwanza? Uliwaza? Afu ndo kama sasa mimi hicho ndio cha kuja kuniambia mimi.
Mama
Ulikifikiria vizuri? Yaani tuje tukae naye humu ndani. Na ameshafika, ina maana yuko humu ndani, si ndio?
Abi, kitu kimetokea dharura, majeraha mtu kayapata.
Ndio kawaida, ila punguza sauti aibisha nionekane tu picha. Yaani usitaki
Yaani kukumbuka haraka haraka nije nikupigie simu haraka haraka pale pale ili tumruhusu akae, ikawa ngumu.
nionekane tu picha.
Kabidi kwanza nimruhusu nikae naye.
Unasema dharura?
Yaani nionekane tu vizuri yani.
Unasema dharura. Dharura mume wangu. Eh?
Mke wangu.
Unakielewa kweli?
Mke wangu, naomba tuelewane kwanza.
Nisikilize. Yaani kiukweli mume wangu nakusikiliza sana.
Subiri mke wangu.
Lakini kwenye hili hapana. Siwezi kukuleta kidogo. Yaani mtu mzima yule tuje tukae naye humu ndani.
Ndio, ni ana matatizo mke wangu.
Hapana.
Angekuwa mzima kabisa mimi ningemwacha.